Hello and welcome to today's series of Baker's Diaries. On this platform, we get to interact with various players in the baking industry, and our guest today is a cake artist and family man who will take us through what it takes to create a niche for yourself in a growing industry. Thank you so much for having us na kutukaribisha hadi na kachai. Nashukuru. Tell us a little bit about yourself.
Thank you so much. Karibuni sana hapa Almasi Cake Art. My name is Julius Kabuga Kirau. I'm a family man. I'm a husband and I have two children. Yes, I'm from Kagema, Murang'a. Yeah.
Huko Murang'a tulitembea kidogo siku fulani na si kubaya, ni kuzuri huko.
Huko kwa milima na mabonde, but it's a nice place to be.
What is Almasi Art?
Okay, it's a long story. Because back then when I was young, my mother alikuwa anatupikia kangumu, but by then sikuwa interested na mambo za kubake kama vitu kama hizo. But later on, so wakati nimaliza shule ndio nikakuja Nairobi. Of course, sisi watu wenye tumelelewa ushago tunajua mtu akishamaliza shule wapi?
Mtaa Nairobi.
Mtaa Nairobi. So sasa ndio nikakuja huku Nairobi kuhustle hustle hapa kule. And that's how I started my college life. Na nikaenda college nikasoma tours and travel, but sikuingia sana mambo ya tours and travel, but kwa sababu ya maybe attachment hapa kule, kazi hakuna. So ikafika time natafuta tu just, yani nipate tu kazi tu yeyote ile, kwa sababu sasa lazima, of course I was young, nilikuwa kijana, so siwezi kaa tu hivyo, lazima ningetafuta kazi. Sasa ndio nikajipata kwa baking industry.
Where was your first stop in the baking industry?
My first stop was at Joy Bells Cake Center. Hapo ndio nimelelewa hizi mambo za keki from scratch mpaka hapa nipo. 'Cause I worked there for 11 good years.
Wow.
Sasa hapo ndio nikapata experience. Na ikafika time sana nikaona, okay, mtu wa ukigrow kiasi lazima saa pia wewe utoke nje ndio it's ugrow zaidi. Yeah, that's how I started.
So, having been at Joy Bells, what was your specific role huko?
Okay, I started as a baker. Then later on, okay, zote. Because by then hatukuanga wengi.
Okay.
So there's time naenda kubake, then from baking nakuja kudecorate. So nilikuwa all over.
And what was your experience being an employee at Joy Bells? Now that Joy Bells ni jina kubwa.
Yeah, sure. It was a nice experience because Beatrice Muteru, she was very kind to me. Na alikuwa mvumilivu na sisi wenye tulikuwa pale. Na yani alitupatia ile experience yote alikuwa nayo. Na hapo ndio saa experience ya kuwa, yani, nikakuwa na ile passion hata ya kuendelea kubake, kwa sababu first of all, nikienda pale Joybell, sikuwa nimeenda ati ni kwa sababu ya passion ama interest ama nini. Nilikuwa nimeenda kwa sababu ni job. Nilikuwa nimeenda job, sikuwa nimeenda ati kwa sababu ya passion ama interest. So, but sasa kulingana na venye mama alitupokelea pale na venye tuliingia nao, sasa hiyo interest ikaanza kuingia ndani yangu na passion, na nikajipata nimependa mambo ya baking and decoration.
So after 11 years, you decided now it's time for me to leave and make something of my own. What prompted you to leave gainful employment to go and start your own business?
Okay. In business, in every business, you have to make that first step. Okay, I know the payment was good, but haikuwa inatosha, yani, kunigrowisha venye ningetaka. So lazima ninge take that first step kutoka pale na nianze bakery yangu.
How did you get to start your own business?
When I was at Jebels, of course pia mimi ningetaka kukuwa employer and to employ other youths, yani to create employment for youths. Na hapo sasa ndio hiyo thought ya kuanza my bakery sasa hapo ndio ikanikujia.
Na ulianza aje?
One day nikaamka nikaambia my boss, "Now I want to leave," lakini si ati kwa sababu nikosea manini, but sasa ni vile nasikia ni time pia nipatie other people's opportunity pia, because of course nikitoka si ati tabaki tu vile ni vacant. Kuna pia mtu mwingine atakuja aemployiwe pale. So na pia mimi nikishatoka nje nikaanza bakery yangu, nita employ Watu wengine.
Watu wengine.
So akaniambia ni sawa, and then so we agreed on 1 2 3, na time ikafika ya kutoka. Yes.
Now you've left your employer's place. What was your next step?
Now is to look for money, although si lazima ati kuwe na capital, a big capital ndio uanze bakery. So you need just one customer. Then from there, ukishatengeneza keki mzuri, ikienda kwa nje itakuuza. So lazima sana ningeweza kutafuta customers. So ni kwanza kutafuta jina ya bakery yangu. Then from there ni kuanza Facebook, kuingia kwa Facebook, kwa social media, Facebook, Instagram. Then I did some few dummies so that people can know that I exist, and then from there ndio nikaanza kupata customers. But before I come up na jina Almasi, okay, nilikuwa nimejaribu few names here and there, kusearch names, but hazikuwa zinaingiana. One day ndio nikafikiria about ningetaka, okay, nimetoka Jebels na ningetaka tena niende pale nje niendelee kushine like Diamond. So hiyo jina Diamond ndio ikaniingia, but nikaona Diamond iko common sana kwa sababu ya hiyo musician anaitwa Diamond.
Oh, kweli.
So hiyo nika avoid, tukasema, but I like Swahili, so why don't I call my name Almasi? But pap, ikaingiana. So nikaanza kujiita Almasi, Almasi Cake Art, bas, na ikaingiana hivyo, kusearch ikaingiana, kila kitu iko sawa.
Sasa umeanza Almasi Art. Ulianza hapa ama ulianza wapi exactly?
Nilianza kwa nyumba. By then nilikuwa nakaa kwa one bedroom house, na hiyo ndio nikaifanya bakery yangu, na kwa zile pesa nilikuwa nimesave nikaweza kununua jiko ya makaa, oven ya makaa. Hiyo ndio nilianza nayo na nikabuy a few tins. So pale kwa nyumba lazima mimi na my wife lazima tunge agree nani ataanza wa kwanza, kwa sababu sana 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 ile one bedroom, sa hiyo table room ndio nikaifanya workshop yangu. So maybe time ya lunch imefika ama ni supper imefika na niko na kazi, so lazima tu agree nani either tukule kwanza ama tufanye kazi kwanza. Sasa ndio naweza kutumia nini, ndio naweza kutumia ile coffee table ya sasa. Hivyo ndio nilianza, na from there nikaona okay, kazi naona ikikadia kikuwa mingi, so nikaona hii one bedroom haitoshi. Bado nikatafuta another house, ilikuwa three bedroom, so ilikuwa kubwa kiasi. So one room nikaifanya bado workshop yangu, and then the place nilipata ilikuwa na compound kubwa, so vitu zangu ziliweza kutosha pale nje. So nikaendelea hivyo, then nikaona kwa Sababu ya privacy, kuna customers wanataka kuja home, maybe wanataka kuja kuona keki, maybe kama ni wedding anataka kuja kuona keki, maybe kuna customer anataka kuja kuorder keki, anataka tuongee one on one. Sa because of that privacy nikaona sasa itakuwa too much customer kuja kwa nyumba, so ndio nika decide nitafute a place far away from
Pale unaishi.
Sasa ndio nikajipata nimetoka kwa nyumba na nikapata this my small workshop.
Ni vitu gani uliconsider ukitafuta hii place ikuwe ndipo uta set up workshop yako?
Kwa kwanza ni consider, okay, mimi napenda space sana, but of course ukiwa na hii kazi yetu lazima ukuwe na enough space ya kufanyia. Okay, kulingana na ile kazi unataka kufanya, lazima saa upate space kubwa. So nitafuta kwanza nyumba yenyewe inakaaje, kama itatoshea vitu zangu na venye nataka kuipanga. Then kama ni mahali customer itakuwa rahisi kuelezea na kufika pale.
Na venye ulikuja hapa sasa, nayo customers walikuwa wamezoea kukuja pale, was it hard kwa kufanya waweze kuja pande hii?
Okay, most of them, like tuseme like 95% ilikuwa online. So haikuwa ngumu ati kuambia sana nimeshift kutoka pande ile mpaka hapa. So ilikuwa rahisi sana. So kwa sababu sikuwa nimezoea sana kukuja side ile nyingine kwa nyumba. So nilikuwa tunaongea sana kwa simu na online. Yeah. So ni customer maybe ana book through Facebook ama WhatsApp, cake tunatengeneza, tunampelekea. Yeah.
And kwa keki zile unatengeneza, what makes kazi yako stand out?
Okay. According to our name, Almasi Art ama Almasi Cake Art, it's art by itself. So kazi yetu ni art sana sana. Hapa ndio utakuja utapata customer anakuambia nataka keki ya gari, nataka keki ya ndege, anything. So generally sisi ni watu wa art. Almasi ni mambo na art. Kwa sababu hata utapata it's very hard kupata tuko na keki ya cream. We really get an order for cream cakes.
So basically una focus more on the customized artistic cakes.
Yes.
And how watu wana embrace aje this kind of work? Is it watu wameikubali? Kwa sababu of course keki ya cream hauta compare na kama hii yenye tunaona hapa.
Ni kweli. Kuna wenye wata nini wana appreciate na wanaelewa kuambia hii keki itatoka it's this ina cost this much. Kuna mtu ataelewa na kwambia ni sawa tengeneza. Kuna mwenye ata complain aanze kucompare na mtu mwingine, but sasa ukicompare anakwambia mambo ya maybe ya cream cake alibuy place fulani ama place fulani anauzaga hivi, but sasa haoni the art in that cake. Sasa lazima nijaribu kumuelezea ndio aelewe why I'm charging that much.
And now what will be your advice for customers, especially wenye wanataka that kind of cake, hiyo keki yenye iko na hiyo definition yote ile yenye yeye anaona?
Okay, kwanza mtu aelewe keki yenye anataka, yeye mwenyewe aelewe keki yenye anataka, then sasa ndio atupigie simu ama akuje kwetu, kwa sababu ukikuja hapa na ile mentality hii keki itakuwa yani cheap kwa sababu it's just a cake, ama kwa sababu last time maybe you'll buy somewhere else cake ya cream ama just ordinary cake, so unatarajia the same price ndio utapata hapa, but kwanza hujapata ile art kwa ile keki. Maybe like this cake maybe inaweza take almost 3 hours kutengeneza kwa sababu ya kumold na nini na nini.
Na hiyo ni deco peke yake, hujahesabu baking.
So sijahesabu baking side ni deco peke yake, so lazima customer waelewe ile time ina take kutengeneza keki. Sa ndio pia ya appreciate ile kazi inafanyika pale.
Okay.
Yeah.
There's so much that goes into baking and decorating the perfect cake. How do you achieve this?
You have to stand out na kazi yako. Lazima ukuwe creative. And there's always something I tell my student, because I do train: don't fear to think.
Yani kila saa ukuange tu akili tu zinapiga tu keki. So nikikuona tu hivi nakuona tu keki. Nikiona tu hiyo kiatu yako naona tu ikiwa tu keki.
Unaona ni keki.
So with that mind, so hata kama akileta design gani, so sitaogopa kumwambia I can. So hatusemangi hatuwezi. You bring it on.
And what is your inspiration? Ni nini hukuinspire ufanye ile kazi unafanya?
Okay, huko nje kuna other bakers who are better than me or who are better than us, na huwa na keep on kuangalia kazi yao. Maybe wengine ni local, wengine ni international. Kuna Google, YouTube, lazima ukae ukiwa mtu wa internet. Sasa ndio ulearn vitu, ndio usiachwe nyuma sana. Lazima ujue uko nje pia wanafanya nini.
Na kwa hao wenye local na international bakers, ni wagani maybe wengine pia wanaweza angalia pale pia wao wapate inspiration kidogo?
Okay, moja ni mahali niligrowia, that's Joybells. Bado huwa namfuata kazi yake. Pia there are other bakers. Vitu nimesema pia hapa Kenya kuna many artists wa keki. So utaangalia tu venye wanafanya. Maybe unaweza ona keki ametengeneza, then you get maybe kuimprovise ama kui make more attractive, kitu kama hiyo. International there are so many. One of them being a Cake Boss, the other one being a Luma, anaitwa Luma. The other one is Cake by Timbo. Kuna Loben Israel, and most from Nigeria, because Nigeria are so good. Pia wanatengeza keki poa sana. Yeah.
You've mentioned that you also offer training classes.
Yes.
What do you offer that is different?
Okay, of course, art, a lot of art. Here there's a lot of art. Yeah, and then basically from baking from scratch, flour making, molding, carving, shaping, all those.
And what are your classes like? Do you have like monthly classes, or are they custom made to clients' needs?
Okay, at the moment we have monthly classes. We offer a course of 1 month. That's from Monday to Friday, 9 a.m. to 1 p.m. Yes, but we can customize we do customize classes. Maybe you want to do maybe just a few things, or maybe you want to just flowers or some few shaping. We do customize, yeah.
And how would one register for your classes?
You can get us through our lines or through Facebook, that's Almasi Cake Art. Instagram, Almasi Cake Art. Yeah. Our phone number is 0726 629 938.
And how do you market your business?
Okay, through word of mouth, through Facebook, Instagram, WhatsApp, all status tunaweka, and then sometimes we sponsor our pages. Yeah, but the best one is the word of mouth and referrals. Yeah, because the moment you do a nice job, a good cake, you also advertising yourself.
And how do you ensure customer loyalty?
Okay, sometimes or during Christmas, we gift our customers, the one who have made a lot of orders. Yeah, we do for them maybe a cake of Christmas cake. Yes.
And what is in store for Almasi Art?
Big things, big things, because so far hapo tumefika si mwisho. We want to go to the next level. Yeah, and with time itaonekana. And then of course we are planning to start selling flowers, sugar flowers. So in the near future zitapatikana kwa market. Yeah. So ningeomba our customers or the other bakers, look out for our flowers from Topserve, all branches, God willing. Yeah.
So why specifically flowers, considering there is so much that you do, as we can see here?
Because flowers are not that hard to make, unlike figurines. And then it's very therapeutical to make flowers after all the stress of making of a lot of art in our cakes. So when you are doing flowers, you feel good, you feel relieved, yani nasikia tu mind nakuwa tu sawa. Yeah, na at the end of the day hii life haitaki makasiriko, lazima tu ukuwe tu happy.
Now spread to the rest of the population.
Ndio sasa.
Then na zitakuwa any specific kind of flowers ama ni zote?
Okay, nitakuwa peonies and roses. It's very unique. Si kama zenye ziko kwa market sahi, although sisemi ati zenye ziko ni mbaya. They are very nice, but ours to be unique because kwa market side utapata ni maybe one color, but saa zetu itakuwa hata unaweza pata some are marbled, some are oblong. Yeah, so there will be a lot of shapes and designs. Yeah.
When the pandemic hit us, that is sometime last year, many people found themselves getting into baking. And now people are facing challenges with getting their work out there. What would be your word of advice to them, being a seasoned baker?
First of all, I'd like to appreciate all those who joined baking industry during that time. Badala ya kukaa tu idle, kusuna sasa hivi ni watu wako na stress mingi mingi, so it's good to keep yourself busy. So ile kitu ningetaka kuwaambia ni you take step at a time, pole pole, start small and grow big. So you don't have to see all the staircases. What you need is just the first stairs, then hizo zingine zitakuja zimejileta pole pole tu. So what they need to do ni to do a lot of research, to invest in learning about cakes, kwa sababu cake si ati kuingia tu bakery na ama kuweka tu cake kwa oven ama kukoroga tu na kuweka cake kwa oven. So lazima watu wasome, na kusoma si lazima ati kuje Almasi, although tunawaambia kujeni tutawafundisha a lot of art, but kuna vitu mingi sana za kusoma. Kuna YouTube, kuna Google, all those, kuna vitabu kusoma. So lazima mtu invest na masomo. Then watu usikimbie sana ati watakuwa kama Almasi within a one month. By so doing utajipata utapata na stress, kwa sababu sawa, maybe kuna mtu alikwambia baking kuna pesa, but ndio upate hiyo pesa, sawa wewe kusema ati baking kuna pesa, lazima utakuwa umeinvest in a lot of things, kuanzia tools, venye tumesema masomo. So pole pole na mtu atafika pale unataka.
So how do you run Almasi Art?
I have a team. We are four of us. I'm the one who takes orders. I'm the one who runs our social medias. And then there's a baker, there's a cleaner, and the decorator. We are two of us as a decorator.
And now it seems like you have a business structure at Almasi Art. And most businesses fall apart due to lack of structure. What is your take on the importance of structures in business?
Good question. Now, we emphasize to our customers to order a cake before, like 2 days before, so that we can give our baker time to bake that cake. Cake ipoe. From that ikuje hii side ya decoration, na ndio kama kuna vitu zinafaa kutengenezwa mapema zikuwe ready By the time cake inakuwa, yani inafaa kuchukuliwa zikiwa ready. So lazima tufuate, tupatie baker time ya kubake na time ya keki kupoa. Yeah, something like that. Otherwise, and then usijipate ati unachukua tu order tu anyhow, cause utapata ndio tunahitaji pesa, si ndio? Na sasa kwa sababu unahitaji pesa, customer anataka keki ya leo, but keki yenyewe haiwezi fanyika leo, but wewe kwa sababu unataka pesa unaichukua, you take the order, you will end up kukosana na your workmates ama my team, kwa sababu sasa nitaanza kuharakisha baker keki ifanye nini, itengenezwe haraka haraka.
Itengenezwe haraka.
Sasa kuja hii side nyingine ni tena nataka itengenezwe haraka haraka, hiyo keki itatokea vizuri. So lazima ukuwe na ile time frame ya orders kuchukua, sasa ndio kila kitu will run smoothly. Then from decoration, we take a photo from that corner. That's why we have that corner, ndio hata iko evidence kwa customer before keki itoke hapa. Kuna wenye wanaitisha nini aone picha venye imetokea, kuna wenye hana shughuli, but it's good kupiga picha ndio in case of anything, cause utapata kuna more cases siku hizi, mara keki rider amechukua imeharibika on the way, kufikia customer inafika ikiwa kitu ingine, then anaanza kulalamika, oh sijui nini, ama yeye mwenyewe amechukua hata hakuona keki akichukua, maybe alipata ikiwa packed, kwa sababu kuna wenye anakujaga na haraka haraka, nakwambia nitakuwa hapo in the next 2 minutes, so just pack it for me niende. So hata hajapata time ya kufanya ya kuona keki, so akiwa kwa njia keki iharibike, kufika kufungua atapata kitu ingine. Sasa utamwonyesha. That's why it's very important kuchukua picha. Then mambo ya delivery ni either customer inaweza kujia ama we agree tumpelekee, ama tutume. Siku hizi kuna Uber, kuna Bolt na hizo zingine.
Yeah.
So unaweza agree either mtu mwenye na hizo Uber ama achukue ama tumpelekee. Yeah.
Na sasa kuna wenye wanasema Uber ni expensive, yeye anataka pikipiki, hao mnawasaidia aje?
Okay, kwanza mambo ya pikipiki ni ngumu sana mi kwa okay, kama hapa Almasi ni ngumu sana tupatie pikipiki nini keki, kwa sababu utapata maybe keki either ni ya cream ama ni hizi design, kwa sababu ile ya kurukaruka utapata maybe kuna vitu zimeng'oka, customer ataelewa ati alituma pikipiki.
Yeah.
So hata nishai kuna few customer washaituma pikipiki, nikamwambia hapana, sipatiani keki yako. So either saa akujie ama ameet cost ya Uber.
Okay. So you've mentioned kuna hao wateja wenye wanakuja na haraka zao. Sasa amekuja, wewe uko na picha ya keki ulikuwa umepiga earlier, umeshamtumia, amebeba keki yake, akifika mahali anaenda, kwa sababu hakuangalia apate maybe haraka zake hivi, alibomoa keki. Sasa naye anakupigia picha anakutumia. How mna resolve aje?
Sasa hiyo kunalingana na time, kwa sababu tuassume ni Saturday, wakati bakery ilikuwa very busy, customer ndio imefika, ametumia picha, sijui keki imeharibika. So lazima hapo muelewane, kwa sababu kuna maybe yeye anataka irudi itengenezwe. Kama si damage kubwa sana, maybe unaweza mwelezea what to do, because maybe kama ni kitu kama tuseme stars imeng'oka ama imeanguka, maybe unaweza kwa simu tu muelewane, do this and this, na keki itakuwa sawa. Kama ako na time, keki inaweza rudi tuitengeneze, but still itabidi ameongeza kitu juu. Okay, kwa ile pesa lazima aongeze kitu, kwa sababu hiyo ni kazi nyingine na si makosa yetu.
Yeah.
So maybe ni venye alibeba, kwa sababu customer wengine bora tu umempatia keki, yeye anaenda tu, but sisi huwa tuna make sure hata kama ni umekujia mwenyewe kama customer, sisi tutaenda kukuambia hii keki wacha ikae hapa, kwa sababu okay, tushapeleka keki mingi, so tunajua mahali iko safe. Sana sana kama ni kwa floor ya gari, either iko ni hapa kwa kiti, lakini kwa Ama boot, bora ikuwe kwa floor ya gari, lakini si kwa kiti, kwa sababu most of the viti zinakuwa zimeinama. So keki ikitaka imekaa hivi, ikiruka bumps mbili tatu Iko chini.
Iko chini.
So wacha keki ikae kwa floor ya gari. So kama customer ako na time ya kurudisha keki, ni saa tutarekebisha, and then saa kunalingana pia venye ataku approach, kwa sababu unajua watu mahasira sana, na kama ni ume cause hiyo damage. So lazima yani mkuje etapa, yani mweze kuelewana vizuri. Yeah, na mtasaidiana.
And lessons gani umelearn ukiendelea na business?
Lazima ukuwe humble, lazima uweze kupatia customers masikio, yani ukuwe mtu wa kusikiza, ndio saa uweze kupata what they need. Then ukuwe mvumilivu, kwa sababu bado utapata kuna customers bado wanakuanga, yani mtu anakuja tu na mahasira zake tu, lakini bado anataka hiyo service, but saa venye anakuja, so So lazima ujaribu kuwa mtulivu, yeah.
Ujeuri. Sasa hao wateja wenye wanakuja hiyo njia umesema ni kama wanataka kukulazimisha ama ni kama wanataka kukudharau. Wewe unataka biashara yao, mnaafikiana vipi?
Okay, there is this saying that customer is always right. Okay, to me at some point, no. No. Because utakuja kunidharau kwa kazi yangu, ndio nataka hela, nataka pesa yako, lakini hutakuja kunidharau kwa kazi yangu. So si lazima. So mimi nasema afadhali ukose kuni, kwa sababu okay, afadhali ukose kunipatia hiyo kazi na tusifike mahali ati tutadharauliana ama chuki ingie. Afadhali tu nikwambie sitaweza. Yeah.
So before we take a short break, I can see you have very amazing art on the wall. Hii ni kazi yako pia ama?
Si kazi yangu, but ni kazi yetu. Because in the house tuko na artist aitwa Festus, is one of our decorators here. Hiyo ni kazi ya mkono yake. Unaweza mpata kwa social media zake, from Facebook to Instagram at Fest the Artist. Yeah.
Hiyo ni kazi yake ni safi sana.
Very nice. So hata unaweza mpatia kazi ya kuchora venye tu huko.
Oh, hivyo ndivyo alifanya sasa na hii yenye iko hapa nyuma yetu.
Yep.
Muda gani? Labda unaweza tuambia.
Picha kama hiyo ni ya 3 weeks. Hiyo itakuwa imeisha. But I think the less like 2 days ziko sawa.
So ina depend na the amount of detail going into it.
Exactly.
Nice.
Yeah.
Welcome back. We are at Almasi Arts Workshop and we're here, we'll see what he has in store for us today.
These are the cakes that we're going to use to make up our pineapple. So tulikuwa tumetengeneza mapema, that's why tumezifry.
So what is the essence ya kuzipiga foil?
Ndio ikauke, and then kama unataka maybe kwa fridge ama kwa freezer, you can foil them, then you put kwa freezer ama kwa fridge. Okay?
Okay. Sasa ndio achieve this height. Hii ni tin gani ulitumia?
Okay, with the 5 inches diameter, 5 inches. Then kwa sababu ya urefu you can add parchment paper iko mrefu kushinda mkebe.
Okay.
That's why you, okay, that's when you can achieve the height like this. Okay.
So
Okay, so we are going to level our cakes. Of course, we are not going to use all of it because to be
Too tall.
Yeah, so tutatumia moja na nusu.
Ilikuwa kwa fridge, that's why unaona iko firm hivyo. Then from there we are going to use a simple sugar syrup. Hii tumetengeneza tumeboil maji na sukari. So by so doing utafanya keki yako ikuwe moist. So haitakuwa dry hata after decorating nini, ukikula bado itakuwa moist.
Okay.
Okay. And then from there we are going to tray our cakes. We are going to put buttercream at the center. Okay, this is buttercream, but with flavor. We like to flavor our buttercream instead of giving customer just maybe a plain buttercream or just a vanilla. So we use a colored flavor. Like you can mix a blueberry and orange or strawberry. Yeah, kulingana.
Okay,
Yeah. So iko sawa. From there, we are going to use royal. Okay, it's good to use royal icing when you are sticking your cake on the cake board instead of buttercream, because buttercream is a melt, unlike royal icing.
Okay, icing, okay.
So we are going to use the skewers. Ndio wakati tuna shape, kwa sababu already tushaikatakata, tushaweka buttercream isiteleze, kwa sababu sasa ikianza kumove move hatutapata ile shape tunataka, kwa sababu sasa utakuwa unakata side hii ina side nyingine.
Okay. Na sasa tukimaliza hizo skewer zitabaki pale ndani ama tutatoa?
Hizi tutatoa. Pineapple inakuwa shape gani?
Dome.
Okay.
So if you're going to cover this with fondant as well, why are we doing the crumb coating with cream?
Because when using fondant, it can stick without either buttercream or whipping cream. But here we usually use a buttercream. That's why we are crumb coating, ndio fondant iweze kujishikilia vizuri. Yeah.
Now, and what are the components of the buttercream?
Buttercream, this one we have used butter and icing sugar. And also you can use a Prestige margarine and icing sugar plus flavors. Yeah, then about flavor, it depends the maybe the flavor of the cake. Like now this one is pineapple. You can put a pineapple flavor here, or you can mix with the other flavors. Like now here we have a pineapple and orange and blueberry. Yeah.
So a mixture of three flavors.
Yes.
And how can you be so sure that the flavors you are adding go well together?
Because it's something we have tested. It's nice. So hatuwezi patia customer kitu yenye of course yenye haitampendeza, kwa sababu pia tunamtaka arudi hapa tena kesho.
Okay.
Yep. Now our cake is ready to be covered. Here we are using a white fondant. Then later ndio tutakuja kuongeza hizo patterns za pineapple. Okay. So okay guys, as I said earlier, I have a team that I work with. And right now I want to introduce one of my decorator, that's Festus. Mwenye niliwaambia ndiye mwenye kuchora hizi mapicha karikari. So ndio akuje ndio tuweze kumaliza hii pineapple. So Festus, karibu.
So kenye nafanya na naeka mafuta hapa kwa hii mold, ndio nikiweka fondant hii ikuwe easy kutoka, isi stick. Yeah. Hiyo ndio basically kazi ya hii mafuta. So Na make sure nimeifinya vipoa ndio ichukue hiyo print vipoa na itoke clear. So kwa hii pineapple mold lazima ukuwe very, yani uweke strength ile unaifinya ndio ichukue mold vipoa.
And then hizi molds, kama ya pineapple and minimal utazipata pale Topserve, tutasema kwa all branches.
So sasa nishafinya, nataka kucheck kama imechukua hiyo mold, hiyo print yani. So acha nitoe. So hivi ndio inakaa. So tuta apply hata steam then tuistikishe hapo. But sasa before istikishe nitaikata according to hiyo pattern ndio itoke poa. So hii ni molding tool, ni kisu, ni kama kisu ya plastic. So inakuanga better kutumia hii, tuseme for example kama unakata fondant kwa mold, juu haikati mold, na pia juu ukitumia kisu sharp itakata mold. Yeah. So kama sasa inaenda kuistikisha kwa keki. So kenye iko ni ku make sure iko straight ndio ibalance vipoa na hizo pattern zingine nikiongeza. So kwa hii stage hatuta worry ya vile imetoka na nje juu bado tutaikata. Yeah.
So hii mold na zingine mingi unaweza zipata pale Topserve au branches. Kama Tao kuna branches mbili, kuna ile ya Accra na ile ya Kimathi House. Na hii ni mojawapo tu zenye wako nazo, so wako na varieties za molds. So tembea pale ujionee na ubebe pesa mingi.
So tutai outline. Iko thin sana.
Kwa Vincent. Muangalie.
Yeah, so kama hiyo yenye nimerudisha ilikuwa too thin, so vile umeona imetea. So hiyo ndio shida ya kuweka too thin. So unafaa ikuwe at least thick kiasi hiyo fondant, ndio sasa ukiweka hapa ina stick bila hata na hiyo movement mingi bado itabaki tu firm. Yeah.
So far so good. Hiyo ndio pineapple yetu imefikia hapo for now. Sasa tujapatia airbrushing. But before that, umeona zile tools tumetumia. Hii ni one of the molding tools zenye za kuwaga in a set of allowed 8 to 10 pieces. And then there's a X-Acto knife. They are different, they have different handles. You have the other one, is it? You have this one, X-Acto knife. Na zote unazipata pale Topserve. So ukienda pale Topserve utapata kila kitu, karibu kila kitu.
So before nianze kwa keki, nitaitest kwa serviette, alafu juu ni white ndio nione vile hiyo color inakaa. So once niko satisfied na hiyo color ndio nitaanza ku airbrush the main cake. So na regulate hii pressure ya airbrush hapa hivi nyuma ndio i control the amount yenye inatoka. So kama nikiweka tight kabisa itatoa kidogo, niki loosen itatoa mingi. So for now nitaweka tu slightly mingi kiasi. So yeah, so na hivyo ndio ina airbrushiwa, ni simple. Alafu especially kama color ziko ready. Yeah, so acha nizime hapo. So kama saa hii nitaongezea some green ndio ikuwe na kama umekuwa keen na pineapple, kuna parts hazikuangi, haikuangi tu gold hivyo yote. Kuna parts ziko greenish na huku ndani, especially kwa hizi depressions za huku ndani huku. So huko ndo nitaiguzaguza na some green, then ikuwe yani more realistic. So at this point juu nataka kufocus kwa hizi depression kiasi, nita reduce hiyo pressure huko hivi ndio itoke thin, isiende mbali.
So hii green natumia ni non-glitter, so si kama yenye nimetumia ya kwanza. Ya kwanza ina glitter, but this one doesn't glitter. Na zote utazipata pale Topserve. It's from Sugar Freya. Sugar Freya colors. They have a nice, nice varieties of colors. Yeah.
Sa hiyo ndio outcome inatokea nikiweka hiyo green.
So I think hapo iko poa na hiyo iko convincing kiasi. Yeah. So kama sasa naekea skewer hii stock juu ya movement in case keki inaenda mbali. Alafu pia hii weight ni mzito sana, so inaweza tingika ianguke, so to be safe nitaekea skewer na bado nitaekea royal icing. Kama sasa inaenda kui airbrush silver ndio ikuwe na more realistic effect kama the real stock ya the real plant.
So thank you so much, Almasi, for having us. It was a great honor to be part of what you do here at Almasi Arts. And we hope to have more of this sometime soon.
Okay, you're most welcome. And I really appreciate your time too for coming here at Almasi Cake Art. Yes, so you're most welcome anytime. Yep, so let me take this opportunity to welcome you to Almasi Cake Art. You can find us through Facebook, Instagram, that's Almasi Art and Almasi Cake Art. And we do have a YouTube channel, that's Almasi Cake Art. For more designs, check us on YouTube, subscribe, share and comment. We really appreciate. So thank you so much once again, Mercy. Mbarikiwe zaidi na zaidi, Topserve. So zile vitu tumemwonyesha hapa, zote hizo tu zote mtazipata pale Topserve or branches. That's from Nairobi, Nakuru, LD, Kisumu, Meru. Na hapo kwenu, karibu hapo kwenu. So thank you so much.
So that's it for today's series of Baker's Diaries. We've been here at Almasi Art, and I hope and believe that you have learned as much as we have here. And for much more of this, many other designs, more of learning from the baking to decorating and many other things that you'd wish to know, you can follow them on their YouTube channel at Almasi Cake Art. Follow them on the social media platforms. And for more of this, you can also, for all the tools and equipment, ingredients used here, you can shop them at all Topserve branches. We have branches countrywide, 2 branches in Nairobi, Kisumu, Eldoret, Meru, and Nakuru. Until next time, for Baker's Diaries.